Thanks to the church council,
Pastor na wazee wake wote.
the pastor and along with his elders.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumpatie kwanza dakika 2 arudishe emotion yake.
Just give her 2 minutes a little break.
Mumpatie dakika 3 arudishe emotion.
Just give her 3 minutes for a little break.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha iko.
Is there joy?
Furaha iko.
Is there joy?
Ndio tunasimama mahali hapa kumshukuru Mungu wetu.
We stand here to thank our God.
Huyu Mungu wa magoti, huyu Mungu wa mbinguni anajibu.
Our God of heaven answers.
Ilikuwa miaka 7 ndani ya ndoa hatukupata mtoto.
We have been 7 years in marriage. We didn't have a child.
Lakini mwaka huu huyu Mungu wa double double anatupatia watoto 6.
But this year, the God of double double give us 6.
Jina la Bwana litukuzwe.
One.
Kama vile kila mwaka tulikuwa tunaenda kwa maternity, kila mwaka tulikuwa tunaenda kwa maternity.
Every day we're going to a maternity every day.
Huyu Mungu wa hii kanisa anaendelea kutupagusa machozi.
The God of this church, He continues to wipe our tears.
Anatupagusa machozi.
He wipes our tears.
Leo ni ushuhuda kwenye kwa nyinyi
Today is our thanksgiving to you.
mwenye kutafuta Mungu wa kweli.
Those who are searching for a true God.
Muendelee kulunguza magazi, lakini sisi tunailunguzia hapa.
Continue wasting your gas, but we're using it from here.
Muendelee kwenda masafa marefu maseti zingine zingine kumtafuta huyu Mungu.
Continue going to other states searching for God.
Lakini sisi tunajua ukweli wa hii kanisa.
But we know the truth of this church.
Na niendelea kumshukuru mke wangu kwa sababu wakati wenyewe alikuwa anaomba Mungu,
I'm also very thankful to my wife, because every single time she prayed to God,
hakuwa anajali kama huyu ni baba yangu mkwe.
she did not care if this was my father-in-law.
Hakuwa anajali kama huyu ni mama yangu mkwe.
She did not care if this was my mother-in-law.
Akishaunganisha singa yake na Mungu,
When she put a cord with God,
kama Mungu anamuonesha wewe lia mpaka chini, alikuwa analia mpaka chini ndani ya hii kanisa.
if God showed that she was crying even in this church.
Jina la Bwana lisifiwe.
May the name of God be praised.
Haleluya tena.
Amen.
Narudia tena, mtanisamehe.
I return again, forgive me.
Nataka kumshukuru Mungu wangu kwa miujiza na makuu.
I want to thank my God for the miracles and the greatness.
Kwanza nilikuwa naona kama ni ndoto.
I'm seeing everything like a dream.
Na tena pia kushukuru baraza lote kwa bila kuniachilia.
I also want to give thanks to the church council for not letting me go.
Tena na tena kushukuru tena kwa wale wote tulikuwa naingia nao maombi, hawakuniachilia.
I'm also thankful. All those people were going to pray with, they did not let me go.
Tuliomba nao mpaka jinsi Mungu mwenyewe anajua.
We prayed together until only God knows.
Na nashukuru tena, nafurahi tena na kanisa nzima lote
I'm also thankful and joyful for the whole church
kwa kuniunga mkono katika maombi.
for praying for me.
Niliolewa depuis mu 2018
I was married since 2018,
mwezi wa 7,
and the month is July
mwezi wa 7 tariki 7.
7th.
Nilikuwa naishi pale Greensboro, tukakuya tena ku Charlotte.
I was living there in Greensboro, and then we came here to Charlotte.
Babu